Azimio presidential flag bearer Raila Odinga and his running mate Martha Karua are today on a charm offensive in the North Rift, taking their campaigns to Nandi, Kapsabet and Uasin Gishu. Let us now link up with our reporter Elvis Kosgei with the latest from Eldoret.
Thank you very much. We're coming to you live from Huruma Grounds, Turbo constituency in the county of Uasin Gishu, where thousands of former Prime Minister Odinga's supporters have already thronged this place, even as Odinga's already made his way in the county of Nandi, where he's expected to address his supporters in Nandi Hills in the county of Nandi. But later in the afternoon, we're expecting Odinga to be here together with his running mate Martha Karua and a host of political leaders, national and local leaders from the vote-rich county. Thank you very much. Asante kwa kujiunga nasi. Najua kwamba tutatarajia former Prime Minister ambaye ndio mgombea urais wa Azimio la Umoja pamoja na Martha Karua wafike katika uwanja wa Huruma. Ni yapi ambayo unatarajia?
Matarajio yangu kama mwenyeji wa Uasin Gishu County na mfuasi wa Raila Amolo Odinga katika Azimio la Umoja, tunamkaribisha kwanza Raila Amolo Odinga na running mate wake Mama Martha Karua Uasin Gishu County. Matarajio yetu hapa ni kukuja kuuza sera zake katika uchaguzi ambao tunaelekea mwezi wa 8. Tunajua ya kwamba alianzisha sera yake na sera yake ako na sera 1 kwa 1 hadi 10. Sera moja ni kuunda kazi zikuwe mingi hapa nchini Kenya, na katika hali ya ufukara katika nchi yetu ya Kenya, wale ambao hawana kazi watakuwa wanapata shilingi 6,000 kila mwezi, kila mwezi. Na ameahidi wamama ambao ni single mothers, kama mimi ni single mother, ataangalia maslahi yao na sera zingine mingi ambazo tumefurahia. Tunajua Raila Amolo Odinga anaweza na ni kiongozi shupavu katika nchi yetu ya Kenya. Tunamwombea ushindi katika uchaguzi ujao wa mwezi wa 8.
Mama, wanakuita nani? Unatarajia yapi siku ya leo?
Kwa majina naitwa Florence Gilbert. Mimi natoka katika hii county. Tunangoja baba yetu akuje, Baba Raila Amolo Odinga akuje atuuzie sera zake ambazo tumezijua na tumejua the fifth anaweza. Pia tunaomba pia akuje kwa sababu sera zake zenye anazoziuza inatuguza na inaguza mpaka mtu wa chini, ambapo atakaposema anangojea atapea watu hii 6,000, watu wanamngojea. Jana tauni watu hawakulala, asubuhi watu wameamka, wanaomba mkombozi afike ambaye ni Baba Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua. Wote tunawangojea wakuje hapa, ambapo atakapofika tumejua tumefika, kwa sababu baba ameshateseka, amefanya mengi katika kwa hii dunia ya Kenya, hata watu wamejua. So tumesimama na yeye miaka zote, nenda rudi, sisi ni viongozi wale wetu, tumesimama na yeye, ambapo tunamngoja atakapofika na akuje atufanyie, atuuzie sera zake, pia atuweke na amani, na tunaomba pia amani ikuwe katika nchi yetu ya Kenya.
Okay. Asante sana. The former Prime Minister and Azimio la Umoja One Kenya flag bearer Raila Odinga, together with his running mate Martha Karua, are expected to be here anytime from now. Remember, this county, 70% of residents depend on agriculture, so they expect Odinga to delve into matters agriculture. Uasin Gishu County has been a beehive of activities. Remember, yesterday we had Professor George Wajackoyah, the Roots Party presidential candidate, and of course tomorrow we are also expecting Deputy President William Ruto, who's also the Kenya Kwanza presidential flag bearer. From Huruma Ward, Turbo constituency, the county of Uasin Gishu. It's back to his studio.
Thank you very much, Elvis Kosgei, as you continue monitoring what is happening in Eldoret and other stories that will be coming to